Mahusiano kuja nje. Lakini sababu ya pili ni sababu kundi la pili ni sababu zilizoko ndani ya mahusiano zinazomsukuma mtu kwenda nje au kuchepuka. Kwa mfano, nianze na kundi lile ambalo nimelitaja la pili, sababu zilizoko ndani. Sasa tuchukue mfano wa wanandoa, watu ambao kwenye ndoa. Sababu zilizoko ndani zinazomsukuma mmoja yule ambaye anachepuka sasa kwenda kuchepuka. Sasa nimesema kuna sababu zinazosukuma na kuna sababu zinazovuta. Moja ya sababu ambayo mimi nafikiri iko ndani ya ndoa inayomsukuma mtu kwenda nje ya ndoa ni pale anapokosa kile ambacho anakwenda kukitafuta kule nje.
Okay, hiyo ni mojawapo ya sababu.
Hiyo ni mojawapo ya sababu. Nikiwa specific zaidi, tunajua kwamba katika swala la ndoa kuna tendo la ndoa, kwa sababu hakuna ndoa bila tendo la ndoa. Sasa yule mwenye mmojawapo anapokuwa anakosa kwa sababu zisizo za kimsingi, wakati mwingine hata kama ni za kimsingi zinaweza zikamsukuma huyu mmoja kwenda nje. Za kimsingi maana yangu inaweza ikawa labda za kiafya, mtu anaweza akakosa kwa sababu za kiafya, na asipoweza kuchukuliana mwenzake anaweza akasukumwa. Lakini wakati mwingine pia kuna sababu za mtu anakosa kile ambacho alikitarajia walipokuwa wanafunga ndoa, na hiyo sasa ni sababu ya kumsukuma kwenda nje.
Okay. Okay. Nitakurudia tena. Mtazamaji unaweza kuendelea kutuma maswali yako na maoni yako kwa kutumia pages zetu kama nilivyokuambia mwanzoni. Kwa Voice of Faith, akaunti yetu ya Facebook Voice of Faith, na WhatsApp unaweza kutumia namba 0765036372. Unaweza kutuma maswali yako na maoni yako, lakini katika page yetu ya Instagram unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kwa kutumia Voice of Faith, lakini kwa kutumia pia Mercy Codius. Endelea kutuma maoni yako, maswali yako. Kuna ambao wanaendelea kutuma maswali na maoni, karibu sana, endelea kushirikiana nasi hapa studio. Najua una maswali mazuri sana kuhusu swala la mahusiano na michepuko, karibu sana. Tuendelee. Kaka Madawa, hebu endelea kuzungumza na hawa watu. Tunataka kupata kile kitu, vile vitu ambavyo viko katika jamii yetu kwa uhuru zaidi. Karibu sana.
Msemaji aliyetangulia ameainisha sababu, makundi makubwa mawili ya sababu zinazosababisha, zinazopelekea michepuko. Sababu zinazosukuma na zile ambazo zinavuta. Ametugusia hapo sababu mojawapo ambayo inaweza ikamsukuma mtu aliyoko kwenye mahusiano, aliyoko kwenye ndoa kwenda kuangukia kwenye tatizo la michepuko. Je, una mfano au una kidokezo ambacho unaweza kutupatia sababu zipi zinaweza zikamvuta mtu akajikuta ameangukia kwenye michepuko?
Okay, sababu za nje za kuvuta naweza nikasema moja anaweza akaangukia katika mtego wa mtu mwingine mwenye ushawishi. Inaweza ikawa ameangukia kwenye mtego, mwanamume akaangukia kwenye mtego wa mwanamke mwenye ushawishi. Kwa hiyo huyu amemvuta, au mwanamke akaangukia kwenye mtego wa mwanamume mwenye ushawishi. Hata kama ndani anatoshelezwa, inawezekana anatoshelezwa kifedha, anatoshelezwa kimapenzi, lakini bado kutokana na mahusiano tu mengine ya kawaida ya nje ya kawaida, pakotokea ushawishi. Ule ushawishi wa nje, katika ule urafiki wa nje panaweza pakawa na ushawishi na yule mwingine akavutwa.
Asante sana.
Mimi nizungumze sasa kwa vijana wasio kwenye ndoa.
Karibu.
Sababu mojawapo ni wanachoka. Kuchoka, anaweza akawa amechoka. Kwa nini nazungumza kuchoka? Kwa sababu vijana wengi wakiwa kwenye mahusiano wanapenda kufanya tendo. Yaani ni kama vile hawawezi kuvumilia wakae wasubiriane mpaka ndoa. Kwa anajikuta aliingia akafanya hilo tendo, ni kama sasa mwenzake amemchoka. Anatamani at least angetazama na mbinu zingine nje zikoje, ili maisha yaendelee kwenda. Maana vijana hawawezi kweli, hawawezi, wengi hawawezi kuvumilia. Kwa uzoefu wangu wakana vijana wengi ukimuuliza atakwambia ni kweli nampenda, tuna mipango ya baadaye, lakini tulishafanya tendo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni sababu mojawapo kwamba wanachokana. Na unaweza ukakuta sasa vijana wamekutana na miaka 20, mwingine 25, au mmekutana mko sekondari, mnapanga kweli, mnajiona kama mna malengo ya mbali, lakini yale malengo yanahitaji muda. Hapa kwenye muda wa kusubiri mpaka mfikie malengo, vijana wanashindwa kuvumilia, wanajikuta wameshashiriki.
Na wanaposhiriki wanagundua kwamba ni kama vile wamechokana, wana miaka mingi mpaka wafunge ndoa, na kweli walikuwa na lengo zuri walipokuwa wanaanza. Ile miaka mingi hapa katikati, zile fujo za katikati, mara hujamtumia message asubuhi, baby how are you doing, imekuwa shida. Kwa nini hukutuma message asubuhi? Alikupigia simu kupokea, ulikuwa wapi? Ulikuwa na mwanaume mwingine. Kwa unakuta wanachoka. Kuna kipindi cha kuchoshana hapo katikati, wanahisi kama wanachoka.
Asante sana.
Yeah.
Kabla kaka Madawa hujaendelea, naona kuna watazamaji wetu wanatuma baadhi ya maswali. Kuna mtu anaitwa Jane Jackson anauliza ni umri upi wa kuanza mahusiano? Tunaweza kuanza na huyu, lakini kuna mwingine anasema nimegundua mke wangu anachepuka, inauma mno, ila siwezi mwambia, nahisi ataumia, nifanyeje? Bwana Charles ameweka na jina lake la pili na lificha kwa sababu maalum, na ameweka na namba yake 07 something. Naomba usitume namba yako, usitume jina lako kamili kama unaongea baadhi ya vile vitu ambavyo vinagusa jamii, kwa sababu ukituma jina lako la pili najua mke wako ameshaharibu. Lakini nimefurahishwa sana kwa wewe kusema kitu ambacho unapitia. Kabla niendelea sana, ninaomba hebu tumpe nafasi mzungumzaji wa tatu. Alikuwa anazungumza habari ya mahusiano, saa nyingine umri ni changamoto. Na kuna mtu ameuliza swali hapa, anasema umri gani ambao ni sahihi kuanza mahusiano? Naanzia, naomba tujibu hilo kwa sababu unazungumzia hilo.
Ninafikiri nizungumze kwa upande wa mazingira kawaida, maana sitaki niwafunge watu kwamba sasa umri huu ndio unaweza kuanza, lakini niseme taratibu za kitaifa tunazo kwenye katiba, kwenye taratibu za nchi. Kuna umri ambao hata ukikutwa huko kwenye mahusiano sio shida. Huwezi leo ukamfunga mtu kwamba ameanza mahusiano akiwa na miaka zaidi ya 18, akiwa chini ya hapo ni changamoto nyingine. Lakini pia kuna ambao wako zaidi ya hiyo miaka 18 bado pia unaangalia akili zao hazijakomaa vizuri kuanza mahusiano. Ninadhani umri una sehemu yake kubwa, na hatuwezi kuongelea sana kwamba uanze lini, ila tunaongelea kiutaratibu, kisheria. Zaidi ya miaka 18 mtu anaweza kuanza, lakini pia tukiendelea mbele tunaangalia mtu anaweza kuwa na miaka 18, 20. Je, mazingira aliyo nayo yanamruhusu?
Okay, nashukuru sana. Hebu kidogo sana mchungaji, unaweza kutugusia masuala kwa faida ya mtazamaji kwa ukomavu upi, ukomavu katika eneo lipi na lipi na lipi, kidogo sana ambao mtu anahitaji ili aingie kwenye mahusiano, kidogo sana kwa dakika chache. Karibu.
Niweze kuongeza kitu katika kile ambacho mtaalamu wa jamii hapa alizungumzia.
Karibu.
Alizungumza tatizo au nini kinafanya watu kutoka nje ya ndoa kuchepuka. Nataka niongezee kitu hapo kwa ajili ya faida ya wasikilizaji kwamba kuna kitu ambayo nafikiri niweze kuita muda wa thamani. Muda wa thamani imekuwa ni sababu au changamoto kubwa sana kwa wanandoa. Mama hapati muda wa thamani kutoka kwa mume na mume hapati muda wa thamani kutoka kwa mke. Ule muda ambao mume anahitaji kukaa na mke wake, mke anakuwa yuko kwenye shughuli zingine. Wakati mwingine mume anakosa muda wa thamani, mke anakosa muda wa thamani, mume anapokwenda kwenye matembezi anarudi usiku wa saa 4, saa 5, saa 6 usiku, anakwenda kumkuta mama amechoka na shughuli, amelala tayari. Sasa unaweza ukakuta kwamba mume kila alichokuwa anahitaji tayari kule nje alipokuwa kuna watu ambao, kuna wadada wamejipitisha mbele zake na akasisimka, akaona kwamba ataenda kumalizia hasira nyumbani.
Okay.
Sasa anapokwenda nyumbani, kwa sababu hajampa mama muda wa thamani, utakuta mama amelala na mama yeye hajasisimuliwa. Kwa hiyo mama atakuwa amechoka, hawezi kufanya lile tendo. Kwa hiyo utakuta yule baba akifanya hivyo mara mbili mara tatu, Anajikuta ametoka, amechepuka kwa sababu hapati ule muda wa thamani na mke wake. Kwa hiyo muda wa thamani kwa wanandoa ni jambo la muhimu sana, ili kwamba waweze kila mmoja kuweze kumtosheleza mwenzake.
Ukomavu upi unaotakiwa kuwa nao, tunaotakiwa kuwa nao ili kuingia katika mahusiano? Kidogo sana.
Kuingia
Katika maeneo yapi?
kwa uzoefu kidogo nilio nao, hili ni tatizo nalo, kwa sababu mtu anapoingia kwenye ndoa akiwa bado na umri mdogo, matokeo yake inapofika ule umri wa kukomaa sasa ndio anaanza kuona wasichana wanaomfaa. Naona yule ambaye alimuoa ilikuwa ni mchezo tu wa kitoto. Kwa hiyo pia imesababisha michepuko. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana anapotoka kwenye ule umri wa utoto akae kwenye ujana kwa muda, maana unakuta sasa tayari ameshapevuka, anaanza kujifunza, apate muda wa miaka kadhaa ya kujifunza, maana wakati akiwa mtoto hawezi kujifunza. Akianza kuwa mtu mzima miaka 18 ndio anaanza kujifunza. Sasa unakuta kuna wengi wanapoingia labda kwenye mahusiano au kwenye ndoa miaka 18, anapofikisha miaka 22 au 24 au 25 ndio anaanza kuona kwamba nilikosea, sio huyu ndiye angefaa kunioa au sio huyu ningefaa kumuoa. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo.
Endelea kutuma maoni yako katika namba 0765036372. Karibu sana. Mwendeshaji mwenza, karibu, endelea.
Naam. Asante. Mimi ni washukuru wa wasemaji wetu kwa sababu wamejaribu kuingia ndani ya mada na kutoa hasa nini zinaweza zikawa sababu zinazopelekea watu kujikuta kwenye michepuko. Labda kuna swali hili hapa, ni je, inawezekana kushinda hili tatizo la michepuko?
Naweza kusema kwamba inawezekana kushinda michepuko, lakini kila aina ya mchepuko inatokana na sababu fulani.
Aha.
So ili kuweza kushinda ni lazima kufahamu sababu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwangu mimi kuna makundi mawili. Kuna makundi yanayomsukuma mtu na kuna makundi yanayomvuta mtu. Sasa kwa mfano, sababu ya kwanza nimesema inayomsukuma mtu labda ni mtu kukosa alichokitarajia ndani ya ndoa. Kwa mfano tendo la ndoa. Sasa kuweza kuishinda hii ili yule aliyekuwa anatoka asitoke, ni lazima kutibu ile tatizo ndani. Na sasa ili kutibu tatizo ndani lazima kujua ni kwa nini yule anayepaswa kumpa mwenzake haki hampi haki. Kwa sababu ziko sababu pia za kwa nini wakati mwingine mtu afanye alichofanya. Mchungaji amesema pia wakati mwingine watu wanapotofautiana katika masuala ya muda na majukumu, mwingine ameachiwa majukumu zaidi. Tunayo matatizo wakati mwingine ya njia za uzazi, za mpango wa uzazi za kisasa, inaweza kumfanya hasa wa mama akawa hataki kusikia kabisa habari hiyo. Sana anapokuwa anaendelea hivyo, asipopata hekima ya kumsaidia mwenzake au wasipopata ushauri, kwenda kutafuta ushauri kwa wataalamu, anaweza kujikuta sasa na yule mwingine mwanzoni ataanza kulalamika. Na mimi nasema sitaki kuwajengea watu hofu, lakini kama mwanamume alikuwa analalamika alafu ghafla ukaona amenyamaza, alikuwa analia njaa alafu ghafla ukaona amenyamaza na chakula hajapata, uanze kuweka maswali, inawezekana kwamba mpata mbadala. Kwa hiyo mimi ninachofikiria ni kwamba lazima kuanza kuchimba haya matatizo kwa kina. Inaweza ikawa wakati mwingine kama nilivyosema, sababu za nje zinazovuta inaweza ikawa ni pesa. Mama yuko ndani, wanapita katika hali ngumu ya uchumi na mume wake. Nje kuna mwanamume mwenye pesa anamuonyeshea hivi mama, na akiangalia kwa sababu ya pesa anachepuka chepuka ili aweze kufanya baadhi ya vitu ndani.
Kirudi kwenye kipengele cha nini hasa sababu zinazopelekea kuwepo kwa tatizo la michepuko. Wasemaji wangu, labda nianze na Ima hapa. Wewe unafikiri nini hasa ni sababu za msingi ambazo zinasababisha uwepo wa michepuko?
Vijana pia wakati mwingine wanajikuta kwenye hiyo hali kwa sababu ya tamaa. Ametamani. Anatamanije? Sasa kuna vitu vingi vinavyomtamanisha. Wakati mwingine alikuwa na anatamani, siku hizi kuna figa. Hata wadada wanataka figa, sio wanaume tu wanaotaka figa. Wadada siku hizi wana kitu wanasema wanahitaji six pack. Anaweza akazama kwenye mtandao, anaangalia wale wanaume wenye six pack.
Anaona wao, nikipata mtu wa staili hii kwangu itakuwa rahisi. Kwa anajikuta aliyekuwa naye mwanzo ambaye ndio lilikuwa chaguo lake pengine, na walianza taratibu za maisha, hana vile vigezo alivyoviona kwenye mitandao. Kwa anarudi anajikuta anataka mkaka mwenye kifua kizuri hivyo wa staili hizo. Na wakati mwingine pia wakaka akiingia kwenye mitandao anaweza kukutana na wanawake. Kuna picha siku hizi zinaangalia kwenye mitandao, wanaenda waptrick, ana kigugu, wanafunguka wanawake. Sasa akiwaona, wakati mwingine anajikuta kwamba anaona vile wanavyofanya, maana wanafanya hivyo vitendo live, anaona okay, kumbe mwanamke mwembamba anaweza kukunjwa hivi. Kwa kama yeye alikuwa kwenye mahusiano na mnene, anaona option nyingine, kwanza nikajaribu na upande huu. Kwa hiyo unajikuta ni watu ambao wanatamani, na wakati mwingine pia waliingia kwenye mahusiano aliyokuwa nayo kwa kutamani, anajigundua kwamba hakuwa na sababu za msingi. Kwa vijana nimeona hilo kama sababu. Lakini sababu nyingine kwa vijana ni kwamba wanajikuta wameingia kwenye jambo kwa sababu ya kuiga. Namuona rafiki yangu ana rafiki, na mimi basi kwanza niingie, kwa sababu nitaonekana kama niko nje ya fashion. Kama rafiki zangu wote kila mmoja akikaa na simu anachati na bebi wake, na mimi sina bebi. Kwa anaona kama yuko nyuma ya wakati. Kwa hiyo anajitafutia pasipo kujua kwamba kuliingia hilo jambo panahitaji maandalizi. Kwa anaingia, anajikuta ameingia hivyo. Akiingia hivyo anagundua kwamba hakuwa na sababu za msingi. Sababu ilikuwa kuridhisha marafiki, lakini sio kwa ajili ya maisha yake. Kwa anagundua hakuwa na sababu inayomfanya akae na huyo. Kwa anajikuta leo yuko na fulani, kesho ana uwezo wa kumwacha, kwa sababu kama sababu haikuwa na uzito ya kuingia kwenye jambo, ninaamini pia kutoka ni rahisi. Sikuwa na sababu ya msingi kuingia, ni marafiki tu niliona wote wanao, mimi sina, nikaingia. Kwa hivyo hivyo kama marafiki wanaweza kuacha, na mimi najikuta tu naweza kuacha, ni kitu rahisi. Kwa mimi nadhani kwa kifupi ni sababu ninazoziona kwa haraka kwa vijana.
Asante sana Bwana Ima. Mchungaji, unasemaje?
Sababu ziko nyingi. Nashukuru kwa ajili ya mwalimu wa vijana amezisema baadhi, maana kama mwanzo tulivyoanza ni kwamba hivi kitu ni iko kwenye makundi yote. Vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa na walioko kwenye ndoa. Na hizo sababu ziko nyingi, inawezekana tusizimalize hata leo, lakini sababu ni nyingi mno. Kama Ima alivyosema kwamba wanaingia vijana wanaingia hata hajaweka utaratibu, hajaweka mpango, ni kwa tamaa tu na kuiga. Na pia kuna kipindi nilisema kwamba, kuna wakati nilisema kwamba sasa hivi kuna vitu ambavyo vimekuwa zaidi kwa sababu ya mitandao. Vijana wengi wamekuwa wakijifunza kwenye mitandao badala ya kupata mafundisho kutoka kwa waliopitia hilo eneo. Kwa hiyo badala ya kusikiliza mafundisho ya wazazi au walimu wazuri, unakuta wanaacha kusikiliza mafundisho hayo, wanajifunza kupitia mitandao. Na kwenye mitandao hiyo kuna watu wa jamii tofauti tofauti na kuna watu wenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo elimu wanayoipata kutoka kwenye mitandao sio elimu sahihi ambayo walikuwa wanatakiwa wawe nayo kwa wakati ule. Maana hata sasa unaweza ukakuta mtoto ambaye hajafikisha umri wa mtu mzima, lakini tayari ana simu, anaingia kwenye kompyuta na kuanza kujifunza vitu ambavyo hata yeye mwenyewe asingestahili kuviona. Kwa hiyo anaanza kujifunzia hapo kabla hajawa mtu mzima. Kwa hiyo akiona anataka kwenda kufanya vile wakati umri wake bado hauruhusu. Na kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu pia kwamba nakushukuru kwamba mwalimu wa masuala ya jamii alisema kitu kama hicho kwamba watoto wanaweza wakaona vitu ambavyo, yani wakajua vitu ambavyo hawastahili kuvipata kwa wakati ule. Na hii imeleta shida kubwa kwenye jamii. Imeleta shida kwenye jamii kwa sababu Watoto wanatakiwa wapate mafundisho kutokana na wazazi wao kwa kila ambacho wazazi wamekipitia tayari, lakini wanapokwenda kuona kitu ambacho hata wao.